Baada ya timu ya taifa ya wanawake wenye umri chini ya miaka 20 Tanzanite kuibuka na ubingwa kwenye michuano ya COSAFA kwa kuifunga Zambia mabao 2-1, wadau wengi wa soka wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Je, shirikisho la soka hapa nchini TFF limehusika kwa mafanikio haya? Ili kupata majibu ya maswali haya, nimemtafuta katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF Wilfred Kidao, ambaye anasema mafanikio ya Tanzanite yametokana na maandalizi mazuri.
Tumeenda kucheza kwenye zoni ambayo kwa maana ya kujipima na kuangalia wapi tumefikia kwenye soka wanawake, ndipo lilikuwa eneo lenyewe. Kwa hiyo kwa maana ya kuchukua ubingwa kwetu ni kuonyesha kwamba ni dalili njema za uwekezaji wa soka ya wanawake zinaanza kulipa.
Je, shirikisho la soka linabagua soka la wanawake? Katibu mkuu Kidao anaeleza.
Kwa miaka karibuni na hususan toka rais wa TFF ndugu Wallace Karia achaguliwe, unaweza kuona tumevyoongeza maradufu bajeti ya ushiriki wa timu zetu kwenye soka la wanawake.
Mipango ni ipi kuhakikisha soka la wanawake linakuwa? Huyu hapa tena katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao.
Tuna mipango mikubwa kwa ajili ya soka wanawake. Tuna mpango mkakati maalum kwa soka ya wanawake ambapo tunashirikiana na FIFA pamoja na UEFA kuwezesha kwamba kupromote mchezo wa soka wanawake.
Kidao anasema wanawake pia wanatamba katika uchezeshaji wa soka la wanaume baada ya kuwezeshwa na shirikisho hilo.
Eneo la waamuzi kwa kipindi hichi cha karibuni tumekuwa tunaongeza idadi kubwa ya waamuzi wa kike kuweza kuchezesha mashindano yetu mbalimbali na unaweza kuona jinsi ambavyo mabinti wengi wamekuwa wanahamasika kwa hilo na kujitokeza na kujiunga na sehemu ya uamuzi.
Kidao anawataka wanawake wanaopenda kusakata kandanda kujitokeza kucheza soka ili wapate manufaa mbalimbali ikiwemo ajira.
Ni wakati sasa mabinti wa kike kama wanavyoona mafanikio ya wenzao, huu ni mwanzo mkubwa wa mafanikio makubwa, na sisi tuwe na kina Samatta kwa upande wa soka ya wanawake. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wajitokeze kwa wingi kama ambavyo wameanza kujitokeza na kucheza kuanzia kwenye program za grassroots.
Shirikisho la soka nchini TFF mpaka sasa linasimamia ligi kuu na ligi daraja la kwanza kwa wanawake na pia timu za taifa za vijana wenye umri chini ya miaka 17 na 20, yaani Tanzanite ambao ni mabingwa kwa COSAFA, na timu ya wakubwa Twiga Stars. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.